Kuongeza kima cha chini cha mishahara kwa sekta ya umma na sekta binafsi. Na katika hilo naagiza kuundwa kwa haraka kwa bodi za mishahara ili waianze kazi hii sasa hivi, mwakani niwe najua napandisha kwa kiasi gani. Ndugu wafanyakazi, nimeeleza mengi, lakini kabla sijahitimisha, kwanza naomba niwape pole wafanyakazi kwa hili, lakini niwapongeze kwa yale mengine niliyoyachukulia hatua. Lakini nieleze masuala mawili ya mwisho. Jambo la kwanza, ingawa kulikuwepo kwenye risala yenu, halikuwepo kwenye risala yenu, ni kuhusu bodi ya kitaalamu ya walimu, lakini Mheshimiwa Rais wa TUCTA amelizungumza, na nataka niseme hapa kwamba tumeanza mjadala serikalini kuliangalia suala hili. Tarehe 28 mwezi huu tulikuwa na mjadala pale bungeni kuangalia suala hili, na nadhani mwisho wa mjadala yale matakwa yenu mliokuja nayo yatatimia. Lakini nilipokuwa na mjadala na viongozi wenu wafanyakazi, nilisema kwamba mtoto akililia wembe mpe, ukimkata atajua mwenyewe vya kuuacha. Bodi hii mlililia sana walimu, mnataka bodi ya kitaaluma, lakini baada ya kuundwa na kuona makali yake, sasa mmerudi nyuma, mnasema hatuitaki. Nasi tunawasikiliza, tutalifanyia kazi swala hilo. Pamoja na kwamba bodi hii imewekwa kisheria, lakini hatuwezi kuwa watumwa wa sheria tulizozitunga wenyewe. Kwa hiyo maslahi ya walimu kwanza na matakwa ya kisheria tutaangalia jinsi tunavyoendelea. Jambo la pili ambalo ningependa kulizungumza ni kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kuja Mwanza tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na tangu nimekabidhiwa dhamana ya kuliongoza taifa letu mwezi Machi mwaka huu. Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wana Mwanza kwa ushindi mkubwa mliokipatia chama changu, Chama cha Mapinduzi. Nataka niwahakikishie kuwa tutatekeleza yote tuliyoahidi